Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na machache ya kuzungumza saa hii, sawa? Katika video ya pili ambayo baada ya kuzungumza nikatoa tena video ya pili, nikasema kwamba hivi Mungu amenionyesha kwamba wewe nabii wa ishara unapanga kunijibu, unataka kurekodi video ya kunijibu, si ndio? Hapo tu tayari unabii umeshatimia, umeshajibu hiyo video. Mungu anaonyesha kwamba huyu jamaa anajibu. Sawa? Na anakuona kama vile wewe mtoto. Sawa? Umeelewa? Kwamba sijui neno, kwamba mimi ni mjinga, sijui neno, wala sijui ninachokiongea. Ndio maana yake. Na unabii umetimia, umejibu. Sasa majibu yake kuna video nimeandaa. Wale ambao wanataka kujua kati ya buruji na unabii wa Mungu, mtumishi anayetumia unabii wa Mungu na mtumishi anayetumia buruji. Nabii anasema anatumia majina buruji. Lazima huu nabii, wewe ukiona nabii unampigia simu, anakwambia piga simu upate unabii wako, alafu anakwambia kabla hajakupa unabii anakwambia tuma 50,000. Huo ni uganga. Buruji nimeshaisema. Hiyo video inayokuja utakuja kusikiza vizuri, nitakuchambulia Biblia vizuri uelewe kwamba jina linahusikaje na unabii. Jina lina maana lakini halihusiki na unabii. Sawa, utajua huko. Amen. Pili, wala sigombani. Sawa? Nina video ambayo nimeiandaa kama dakika 40 hivi. Nimeweza kurekodi sasa hivi. Lakini nakupa hii video fupi, sawa, ili ujue kwamba nabii wa Mungu atabaki kuwa nabii wa Mungu, nabii wa uongo atabaki kuwa nabii wa uongo. Amen. Sawa? Kama unasema kweli ya Mungu, unaishi katika kweli ya Mungu, sawa, pambana na mimi. Yaani mtu anayepambana na mimi katika kweli, yaani yeye anasema kweli, mimi nasema uongo, au mimi nasema uongo, yeye anasema kweli, sawa, ndo anaweza kupambana na mimi. Lakini ikiwa unajua una makando kando pembeni, una mambo yako ya siri pembeni, huwezi kupambana na mimi hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaponionyesha mambo yako, ninapoyaeleza, maana yake kuna mengine hayafai kuelezwa. Bila sababu msishiriki nao dhambi yao, ambayo mambo ya siri ambayo wanafanya hayafai hata kuelezea. Kasoma Efeso huko. Kwa hiyo kuna mambo mengi, sawa, ambayo wachungaji manabii wanayo kwa siri. Kuna yale ambayo Mungu anatufunulia tunayajua. Kwa tunapokuletea huyu hafai, huyu huyu, maana yake kuna mengine yako nyuma tujazungumza. Kwa hiyo na wewe nabii wa ishara, sawa, mimi nimekukemea kikawaida tu uliyozungumza kwa Mbarikiwa, na nikakwambia unamwona kwamba Mbarikiwa hana akili, Mbarikiwa kwamba yeye ana matatizo na watu na serikali, kwa nini afungue kanisa lake, sawa, kwamba wewe ndio uko sahihi, wakati wewe unafundisha maburuji kila siku badala ya kuzungumza nini kifanyike. Angalia kile mimi ambacho nilizungumza Mungu alichonionyesha kwamba ana nini? Anaondoa shida, sawa, lakini wewe unaongea shida tupu. Haya mangapi unafanya tuyaseme? Na wewe kama hawajakufungia tuyaseme hapa, unayafanya ambayo yako gizani, hayastahili hata kusemwa, tuyaseme ili na wewe wakufungie. Sisi ni manabii, tunayajua mengi, tuyaseme.